Yes, ni kocha mkuu wa Young Africans Hemed Miloud akizungumzia juu ya performance aliyoonyesha mchezaji Jonathan Ikangalombo, nyota winga wa Kikongo aliyekipiga ndani ya kikosi cha AS Maniema na AS Vita ya pale nchini Kongo, na amezungumzia masuala mengi sana, lakini moja kati ya jambo la msingi ambalo amelizungumzia ni of course dakika 5 alizohudumu ndani ya uwanja, ameonekana kuwa ni mchezaji mwenye uwezo, yani ni mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia Young Africans. Of course ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana kasi, anaweza pia kushoot, anaweza pia kutengeneza mazingira ya kuwaforce mabeki waweze kufanya makosa zaidi. Ni mchezaji ambaye ni full package, yani ana vitu vingi sana ambavyo kimsingi unaweza unakubali kwamba ni mchezaji mzuri, unakubali kwamba ni mchezaji ambaye mwenye performance nzuri. Yani imekuwa hivyo always na imekuwa hivyo kwa namna ambavyo ni rahisi sana na so far so good. Tunamzungumzia Jonathan Ikangalombo kuelekea mchezo wa dabi. Je, anapaswa kupewa nafasi? Hilo ni swali ambalo aliulizwa coach Hemed Miloud. Ameeleza kwamba kila mchezaji ana haki ya kucheza na ana nafasi ya kucheza na kikosi cha Yanga kutokana tu na kile ambacho anakifanya katika uwanja wa mazoezi. Kama anajituma katika uwanja wa mazoezi, anafuata maelekezo, of course anachangia katika timu kupata matokeo na anakuwa na impact za namna hiyo, anaweza kupata nafasi na akafanya vizuri zaidi. Ni kitu ambacho obvious kiko wazi kwamba timu kupata matokeo kuna determine vitu vingi sana. Yani timu ili kuweza kupata matokeo kuna determine vitu vingi sana. Yani vitu vingi sana ambavyo vinakuwa included. Na this time around tukizungumzia miongoni mwa wachezaji lakini pia miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri basi ni Young Africans kutokana na uwepo wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Young Africans wanaweza kuanza katika timu yoyote ile barani Afrika. Pacome Pedro Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama, Mudathir.